Walimfuata Bwana Yesu. Wanafunzi wake wakamuuliza, kwa nini umekuwa ukizungumza mara kwa mara kwa mafumbo? Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini wengine hawaendi pasipo mifano, ili watazame wasione na wasikie bila masikio. Linaweza likawa jambo gumu na geni mbele ya macho yako, lakini yote haya nipo kutafuta uelewe siri za ufalme wa Mungu. Mungu aliponipa huu ujumbe nije niwafundishe, ulivutana sana na Roho Mtakatifu kulithibitisha hili neno, na linaleta maswali mengi sana, lakini hayo maswali yanakuja ni kwa sababu ya uongo uliozungumzwa kwa miaka mingi, unakuja kuonekana ni ukweli hali ya kuwa ni uongo. Hakuna nabii yoyote kwenye kitabu ambaye hakuchinja, toka kitabu cha Mwanzo mpaka vitabu vya mwisho wa manabii Malaki, hayupo. Mambo yao yote walipotaka kuyafanya yaweze kutimia, kanuni ilikuwa moja tu, ni kuchinja. Hakuna ulinzi bila damu na hakuna ukombozi bila damu. Lakini tunaweza tukaanza kujiuliza kwamba IPM, Yesu alimwaga damu kwa ajili yetu. Hapo unasemaje? Mimi Mungu alinifundisha revelation, hakunifundisha mapokeo. Damu iliyomwagika msalabani ilikuwa ni ondoleo la dhambi za wanadamu. Ndivyo anavyosema. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima. Kwa kuwa Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yohana 19:30 anasema baada ya kuipokea siki alisema yote yamekwisha. Lakini kwa nini bado hayajaisha katika maisha yetu? Anasema yamekwisha. Mbona hayajaisha? Mbona tumetawaliwa na umasikini? Mbona tumetawaliwa na magonjwa? Mbona tumetawaliwa na dhiki kali katika maisha yetu? Ni kwa sababu aidha hatujajua, au aidha viongozi tunaficha, ama tunaogopa. Ni agizo kubwa la Bwana Yesu kwamba nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa naumwa hamkuja kuniona, nilikuwa nimefungwa hamkuja kunitazama. Sisi tukafikiria ni gereza, lakini akasema kwa kuwa ninyi mmewaacha yatima, na mimi nitawafanya ninyi kuwa mayatima. Kwa mtu yoyote asiyelisha yatima, ana asilimia kubwa na yeye ya watoto wake kuwa yatima. Akaenda mbali zaidi akasema ukimgusa yatima umegusa mboni ya jicho la Mungu. Sio ukimgusa nabii, sio ukimgusa kuhani, sio ukiligusa kanisa, ukimgusa yatima, ukimnyanyasa yatima, ukimwonea yatima, maandiko yanasema mimi Mungu mbinguni nitasikia. Na sio nitasikia, nitasikia haraka upesi. Maombi, kunena kwa lugha hakuwezi kukufanya wewe ukafanikiwa kiuchumi. Ndio maana kanisa la leo ni masikini. Nenda kanisa lolote unalolifahamu wewe, unalolijua wewe, liwe limejaza kidogo au limejaza sana, ili mradi ni kanisa la kiroho. Nenda kaangalie maisha ya hao watu wanaoongozwa humo ndani, uone hizo hali zao. Kwa nini tumeacha kanuni? Tumeacha kanuni. Leo mtu anasema nataka niwe na baraka kama za Ibrahimu. Unajua Ibrahimu alifanya nini hadi uwe na baraka kama za Ibrahimu? Nataka kuwa kama Ibrahimu. Unajua Ibrahimu alifanya nini? Nataka kuwa kama Isaka. Unawaita tu Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Walichinja, wenzao walichinja. Hakuna kitu walikifanya bila kafara. Sasa hili neno kafara limekaa kama kichawi chawi hivi, ni Kiswahili au haya, hebu nitasaidia ni tafsiri nzuri. Nini? Acha uzungu. We ni Makonde kama mimi tu, acha uzungu. Sacrifice ndo nini bwana? Sacrifice ni Kiingereza. Kiswahili ni nini?
Kafara.
Ha? Yaani unajua kuna mwingine kakaa hapo anasema huyu ngoja nimsikize huyu IPM. Sija kapaa hapa tufundisha uchawi. Ni Kiswahili tu. Na mimi sio mtu wa kona, mimi ni mtu wa kunyooka hivi.
Yes.
Yako matukio yatakayotokea
I receive, I receive.
tuseme wote kafara.
Kafara.
Ache Uswahili, tuache kona bwana. Unajua mtumishi wa Mungu. Na mmoja akaja kucomment kwenye page yangu pale Facebook. Mtumishi wa Mungu, unajua kwa hekima ya kimungu ulitakiwa useme tu, niseme nini? Unataka useme sacrifice ya Bwana. Ona huyu bwana ndo almunafikuna ndo hawa sasa. Sacrifice ndo nini sasa? Sacrifice ni Tanzania, sacrifice ni Marekani huko.
Yes, yes.
Hapa Tanzania sacrifice ni nini? Ni kafara.
Kafara. Yes.
Chukua sadaka yako, sema naenda kwa IPM kutoa kafara. Watu, hilo kanisa hilo wanatoa kafara.
Mbona hivyo kaa eh? Yaani hata hapo umekaa una smell, unatabasamu lakini muona kafara. Kafara. Yaani huamini amini, yani kama ni kitu kinafaa. Useme wote Ibrahimu.
Ibrahim.
Kila mmoja anaamini alikuwa tajiri, si ndio?
Oh, yes.
Alikuwa anatoa nini? Alikuwa anatoa wanyama. Ibrahimu anatengeneza madhabahu. Madhabahu ya zamani ilikuwa kama hii. Kwa nimewatengenezea hivi ili muone mpate picha namna madhabahu ilivyokuwa inatengenezwa. Hivi Ibrahimu alikuwa anafanya hivi. Wanawekwa wanyama. Tena hii ni ndogo. Hii madhabahu ni ndogo, itakuwa ianze mwanzo kule mpaka mwisho. Wanasambazwa wanyama. Wanaweka manukato, udi, ubani, kila kitu, manemane. Si ndio maandiko yanavyosema? Yanasambazwa hapo, alafu wanachinjwa wale wanyama wote. Wakishachinjwa wale wanyama wote, ile damu inayomwagika ndiyo majibu ya maisha yao. Huu mtindo sisi Wakristo tumebadilishwa, hatufanyi kwa sababu ni agano la kale. Agano jipya tunafanya nini? Ndio swali langu. Ni Yesu. Sawa, Yesu alikufa kwa nini? Kwa ondoleo la dhambi za wanadamu, sio kwa sababu ya biashara yako. Wenzio wanafanya mpaka leo upande wa pili huko. Wanachukuliwa mbuzi 36, wanachinjwa mbuzi 36. Mtu ana biashara Kariakoo pale. Kama unataka maombi ya hela ya kula, njoo pige magoti nikuombee. Kama unataka riski ya kawaida, piga magoti nikuombee. Ukitaka kufanikiwa ni lazima uache kazi, ufanye kazi.
Oh yes.
Otherwise hayo maombi yangeshawasaidia wengi. Wewe umezunguka makanisa mangapi? Wewe unataka kujifanya hapa ndo pa kwanza hapa? Si umeenda huko? Umezunguka sehemu ngapi? Mtu anakwambia nimeombewa na watumishi wote. Ina maana wote hawana Mungu? Wote hawana upako? Kanuni imeachwa. Unataka unifinyie finyie 20,000 unipe eti uwe tajiri. Yaani uwe na sheli kwa 20,000. Chukua 20,000 yako. Yaani uwe na sheli. Nawaambia ukweli, ni maneno magumu haya. Ndio maana nimekuja na vazi leo la
Yes.
toka nianze huduma ndio leo nimelipiga. Useme amina wote.
Yeah.
Unataka kufungua sheli kwa kuchinja kuku kwa mganga. Mwingine anakuambia baba, nimezunguka kwa waganga. Hujakutana na waganga, umekutana na matapeli. Mganga yuko Manzese, kavaa jinsi msafi, ana tai eti mganga kachomekea, anakuambia lete kuku mmoja mwekundu mnene, jogoo aliyeiva na kilo 3 ya mchele na mafuta ya kula, kidumu kidogo, kreti la soda. Wewe huoni dina ya mganga hiyo? Kafara haiondolewi kwa maombi, kafara inaondolewa kwa kafara. Keti nikupe nondo hapa. Mwambie mwenzio kumewaka moto hapa.
Kumewaka moto hapa.
Huyo ndio Ibrahimu. Mwambie mwenzio Ibrahimu, baba yetu wa imani, alichinja.
Ibrahimu baba yetu wa imani alichinja.
Mwambie wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Usichinje.
Usichinje.
Mwambie sasa hatuchinji, tunapeleka kwa yatima.
Sasa hatuchinji, tunapeleka kwa yatima.
Utakuwa tajiri, atakuwa tajiri. Utakuwa tajiri katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Maandiko yanasema kitabu cha Waefeso, si ndio? Tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Tuje sasa kimbembe kwenye mwili. Mimi sikuzuii, wewe ni tajiri kweli katika roho. Una nyumba nzuri katika ulimwengu wa roho, una magari mazuri, una amani, una kampuni. Yaani uko vizuri katika ulimwengu wa roho, sikubishi. Tuje kwenye mwili sasa. Ndio vidonda vya tumbo unavyo hapo. Mna mandoto makubwa, mna mavision makubwa, mna vitu vikubwa kichwani, havitimii. Havitimii, havitokei. Kisa mnyama hakuna. Mnyama hakuna. Ibrahim anatoa sadaka. Mungu alivyoona huyu jamaa katoa sana, kafanya sana kafara za wanyama, sasa ngoja ni mtest. Ndio hapo shetani alipoichukua sasa. Ndio shetani alipoichukua akamwambia ngoja ni mtest. Ibrahimu, mweke mtoto wako, niletee mnyama wangu. Ibrahimu akaambiwa mlete mtoto. Ibrahimu hakumshirikisha mke wake. Maamuzi magumu hayo. Ibrahimu akamchukua. Mungu akamwambia Ibrahimu, namtaka mtoto.
Namtaka mtoto wako Ibrahimu. Ungekubali wewe? Ibrahimu anaambiwa Mungu anataka kumpeleka kiwango kingine, lakini kiwango cha mafanikio kinaendana na kiwango cha imani. Imeeleweka hiyo?
Oh yes.
Kiwango chochote cha mafanikio kinaendana na kiwango cha imani. Bila imani hakuna mafanikio pia. Ndio maana unaenda kwa mganga, waganga wanaoeleweka, sio hawa waganga njaa. Anakuambia tunataka mtoto, mtoe mama. Hakuna hela ya bure, acha kuomba hela kwa watu.
Yes.
Si, wana uchungu nazo. Mtu kamtoa bi mkubwa, mtu kamtoa mke wake, mtu kamtoa mtoto.
Mm.
Ndo hii shetani alipoiiga kwa Mungu, ndo leo watu wanatoana. Amekopi kwa nani? Kwa Mungu ambaye hakufanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eleweka hapo eh?
Oh yes.
Wakachukua kuni, wakachukua kisu, wakachukua kiberiti. Mtoto akamuuliza baba, yuko wapi mwana kondoo? Maana yake mtoto anajua baba anafanyaga kafara kupitia nani? Mwana kondoo ambaye ni nani? Ni mnyama. Baba anaulizwa yuko wapi mwana kondoo wa kafara?
Mm.
Maandiko yanasema mtoto wa Ibrahimu Isaka akamwambia baba yake, yuko wapi mwana kondoo? Kuni tunazo, fimbo tunayo, kiberiti tunacho, moto tunao, mnyama yuko wapi? Akamwambia twende, Mungu atajitwalia. Alipofika sehemu iliyokusudiwa ya mlima, kafara hiyo inafanyika juu ya mlima ili asiwepo mtu yoyote atakayemzidi utajiri nani? Ibrahimu. Walipofika eneo, akafungua kamba kama alivyofungua jamaa hapa. Ibrahimu akamfunga mwanae nini? Kamba, afu akampandisha juu ya kuni ili amtoe sadaka. Akachukua kisu chake, anatoa, ananyoosha juu, anataka kumchinja mtoto wake. Kaagizwa na Mungu, anataka kumchinja mtoto wake. Maandiko anasema akasikia sauti, mtoe. Akasikia sauti, alipogeuka akamkuta nani? Akamkuta mwana kondoo. Badala ya kuchinjwa mtu, ndo akachinjwa nani? Kondoo. Akachinjwa nani? Kondoo. Shetani akachukua hiyo mbinu kwamba sasa nitawakomesha wanadamu, mimi sitataka kondoo tu, kuna level itafika nataka mtu. Ndo unasikia kalete mtoto mdogo kichanga, yanakamuliwa mafuta, yanaitwa mafuta ya mtoto mchanga. Moja ya eneo la kutengeneza mtu awe tajiri ni kuyapata mafuta ya mtoto mchanga. Ndio unashangaa watoto kila siku wanapotea, mtoto kafa hivi, kapotea, kapotea. Yanahitajika mafuta ya mtoto mchanga, yanakamuliwa yale, yana kazi. Hatuwezi kushindana nao hawa watu. Wako serious kwa Mungu wao, wako serious wanapopewa maagizo, hawaleti midhaa. Wanapopewa maagizo na shetani, tunamtaka mama sawa, tunataka kafara sawa, tunataka ng'ombe 6 sawa. Huku unamweleza mtu, brother, unataka kufanikiwa eh? Sawa, tunatakiwa tupate vyakula vya watoto yatima vituo 7 kwa level unayotaka wewe. Mtumishi wa Mungu, mbona hiyo sadaka sijawahi kutoa? Unaambia piga magoti nikubariki. Baba nambariki. Ambia nenda. Ndio mtu anakuambia nimezunguka makanisa yote, mambo hayaendi. Kumbe kufanikiwa ni kanuni na roho ngumu. Ibrahimu alifanya roho ngumu kumtoa mwanae. Kumbe Mungu alikuwa anapima kiwango. Huyu nikimbariki, nikimtajirisha, atakuwa yuko tayari kutoa vya kwake kunipa. Revelation hiyo ichukue. Kitendo cha Isaka kujaribiwa kuuawa, ni Mungu alikuwa anaangalia, huyu mtu nataka nimfanye kuwa tajiri. Akitajirika, nikitaka ajenge kanisa atajenga. Kumtumikia Mungu sio mpaka upande madhabahuni ushike maiki. Kaa huko huko, support kazi ya Mungu, unamtumikia Mungu hapo.
Amen.
Tuseme wote Solomon, Suleiman, tajiri huyo alichinja wanyama mpaka mbingu ikatikisika hivi. Wewe hujawahi kutoa, unacheza. Mimi nitakuombea ili Mungu akuwezeshe upate sadaka ya kutoa. Hujatoa bado. Hatufanyi sadaka ya mbuzi madhabahuni. Huu ni nini?
Ni mfano.
Tuelewane vizuri.
Yes.
Maana kuna watu wana akili ya kuku, wengine wana akili ya sisimizi. Mungu akusaidie uwe na akili ya mwanadamu.
Oh yes.
Badala ya kufanya hivi, sasa hivi tunafanyaje? Tunafanyaje? Mwambie mwenzio hakuna agano bila damu.
Kwa the way hawa mnyama kama huyu alikuwa anawekwa hivi, alafu anafanyaje? Anachinjwa. Ile damu inafanyaje? Inamwagika madhabahuni. The way inavyomwagika madhabahuni ndio agano. Kwa ili ufungwe wewe, lazima mnyama afungwe, achinjwe. Kama kuna mtu alimchinja mnyama kwa ajili yako, leo anayo kazi ya kujibu.
Amen.
Na ili uelewe, utashangaa tu baada ya ibada hii kutoka hapo, utashangaa mambo yanaanza kufunguka. Tumbo lililokuwa lipati mimba linapata mimba. Aliyekuwa hana kazi anapata kazi. Aliyekuwa hana promotion anapata promotion. Aliyekuwa hana cheo, ona anavyopokea. Aliyekuwa hana promotion anapata promotion.
I receive.
Aliyekuwa hana kibali anapata kibali.
I receive.
Pokea in the name of Jesus Christ.
I receive.
Hebu keti chini, keti chini.
Yes.
Wenzetu kila kitu chao kilitolewa sadaka. Mtoto alipozaliwa upande wa pili walifanya kafara, wakamvika na kidude cheusi mkononi. Yesu alipozaliwa alipelekwa hekaluni. Sisi tunakuwa tu kienyeji. Tunakuwa kienyeji. Biashara unafungua, unachukua benki hela milioni 200, huna ulinzi wowote. Huna ulinzi wowote. Eti unategemea hiyo biashara iende na unategemea kabisa urudishe deni benki. Niko hapa nakusubiri. Unapeleka watoto boarding kawaida tu. Na unajua hakuna shule isiyokuwa na kafara, aidha ya Mungu ama ya shetani, na za Mungu ni chache. Hakuna jengo lolote duniani lisilokuwa limemwaga damu ya kafara, halipo. Iwe kafara ya Mungu, iwe kafara ya shetani. Ndio maana mtu anapanda gorofani eti anasema amejiangusha. We una macho, si tuna macho. Na kuna namna ya kuliboost hilo jengo, ili kwa sababu kuna majengo yanakaga yanachoka, yanakuja majengo mapya. Sasa ili kuliboost li operate upya, wanasema tegesheni chochote. Eti mtu kapanda mwenye anajiangusha. Siri ya hilo jengo lolote kila jengo lina damu, iwe ya Mungu iwe ya shetani. Angalia sasa ulivyokuwa mtoto, ulijenga nyumba hivi hivi ndio iko kwenye renta mwaka wa 10, una maono ya kufungua kampuni kubwa, hakuna kitu chako kinatimia. Ni unatumia miaka 10 ndio upate milioni 10. Miaka ishi. Kuna watu wako hapa hajawahi kushika milioni 10. Ana miaka 30, ana miaka 40. Hajawahi kushika yake milioni 10, hajawahi. Anaiona tu kwenye Facebook, kwenye internet. Akiingia benki hivi, yuko hivi, anaandikisha huku, toa nasemaje mhudumu? Anashangaa hela kule za watu. Utakuja kukabwa. Hajawahi kumiliki. Kuna kitu unajifunza? Wanaume, kuna vitu mnajifunza? Kufanikiwa sio jambo jepesi. Na kama ingekuwa jambo jepesi, tungeshafanikiwa wote. Unapata frame, eti unaenda kuchukua maji ya upako. Watoto nyinyi mna utoto nyinyi. Baba, nimefungua duka la nguo, mtaji milioni 60. Sinza kwa Remi, eti kamwita mchungaji wake. Eti kamwita mchungaji wake hilo duka lisifilisike. Shwa! Nabariki. Shwa! Kila laana na mikosi. Shwa! Wakati hiyo frame, mwenye frame tu kuna vitu kafanya pale. Kuna ilizi inapumua ya milioni 7. Kuna frame ukipanga miezi miwili tu ikichukua, mwenyewe unasema nahama mwenyewe na ulishalipa kodi. Kweli si kweli? Nyewe muelewi, sisi tunaelewa. Hamna biashara hapa bwana. Hamna biashara, hamna. Upo hivi kama Arnold Schwarzenegger. Hamna biashara hapa, hamna, hamna. Kumbe ile roho ya pale imeshasema tunataka kodi zao tu. Na kuna madalali wengine wanajua kabisa yule mwanga kaja mchungaji wake. Shwa! Na uwa nguvu. Shwa! Afu jini linakuangalia tu. Utuue kwa hayo maji. Shwa! Mwanangu, maji ya upako haya, labda mtu anaumwa tumbo, anaharisha, hataki kufanya mapenzi, ndio unampa maji ya upako unamuombea. Sio kwa mambo serious ya maisha. Umenielewa? Umenielewa? Hatudharau, hatudharau, hatudharau. Mtumishi wa Mungu anaweza akayaombea maji yakawa na nini? Na nguvu, lakini sio nguvu. Tarehe 30 Nitawapa nguvu tarehe 30 mwezi wa 9 pale Bamaga KBC Hoteli, nitakupa nguvu ya kuwa tajiri. Ngoja nikwambie kitu. Maandiko yanasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana yeye ndiye atupae nguvu. Kuna nguvu hizi mbili za utajiri, upande wa giza na upande gani? Upande wa nuru. Moja ya jambo jema ambalo Mungu ameniagiza nilifanye tarehe 30 mwezi wa 9 2023 ni kuwapa watu uwezo wa kuwa matajiri. Maandiko yanasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana yeye ndiye awapae nguvu. Nguvu ya utajiri ziko za aina mbili. Kuna nguvu ya utajiri upande wa shetani na kuna nguvu ya utajiri upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema maana yeye ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Wako vijana wengi, wako wamama wengi, wako wababa wengi ambao wamepambana katika maisha ili kupata utajiri. Wameshindwa, walichokikosa ni nguvu. Kila mtumishi ana neema yake. Njoo test hii anointing. Maandiko yanasema zijaribuni hizo roho ili mtambue zinatoka kwa Mungu au kwa wanadamu. Moja ya kutambua ni kwa matendo, mtawatambua kwa matendo. Njoo, alafu utaona namna Mungu atakavyobadilisha maisha yako in Jesus name. God bless you.